China imeendelea kusimama na Iran na kupinga jitihada za nchi za Ulaya katika kurudisha vikwazo dhidi ya Iran. Mataifa ya Magharibi bado yamekuwa na mpango wa kurudisha vikwazo dhidi ya Iran. Serikali ya China imetangaza rasmi kuwa inapinga jaribio lolote la Uingereza, Ufaransa na Ujerumani la kutaka kukamilisha kile kinachoitwa utaratibu wa snapback mechanism ambao unataka kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran. Lin Jian, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya China, amesema kuwa Beijing inapinga kurejeshwa kwa vikwazo na inachukulia hatua hii kuwa ni hatari katika kujenga uaminifu, kupunguza tofauti na kuanzisha tena mazungumzo ya nyuklia. Ameeleza kuwa China bado inafungamana na kusuluhisha suala la nyuklia la Iran kwa njia ya kisiasa na diplomasia na inapinga kukimbia kwenye kile kinachoitwa utaratibu wa urudishaji wa vikwazo kutoka katika Baraza la Usalama, ikiamini kwamba hii haitasaidia pande zote katika kujenga uaminifu na kutatua tofauti na haitoi fursa kwa juhudi za kidiplomasia za kuanza tena kwa mazungumzo mapema. Nchi za Magharibi ambazo zinajiita E3 kwa maana Ujerumani, Uingereza pamoja na Ufaransa zimeapa kwamba zitarejesha vikwazo dhidi ya Iran. Msimamo wa China unaonyesha juhudi zake za kuchukua nafasi za kuwa mpatanishi katika eneo la Asia Magharibi na vilevile ni jibu kwa vikwazo vya Magharibi dhidi ya nchi kama Iran. Iran inaamini kuwa utekelezaji wa mfumo snapback ni kinyume cha sheria kwa sababu hatua hiyo ilitokana na madai yasiyokuwa ya msingi na yaliyo nje ya mfumo wa kisheria kwa makubaliano ya nyuklia ya JCPOA. Kwa mtazamo wa Iran, hatua hii ni ukiukwaji wa wazi wa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, hususan azimio nambari 2231 lililoidhinishwa na JCPOA. Iran imesema kwamba katika mpango wa namna ya kurekebisha mipango ya nyuklia katika taifa hilo na kurejea katika suala la JCPOA ni kwamba baadhi ya mataifa ambayo yalijiunga katika JCPOA yanapaswa kurejea na kwamba kunapaswa kupangwa mipango mipya juu ya namna ya urutubishaji wa uranium. Iran imesema kwamba haitoachana na mpango wa urutubishaji wa uranium ikiamini kwamba inafanya hivyo, lakini mpango wake ni wa amani na kwamba hautishii upande wa aina yoyote. Hata hivyo, Iran imesema kwamba ni kutokana na namna ambavyo mataifa magharibi yanavyolazimishwa kuchukua maamuzi, Israel inaiona Iran kama tishio, lakini pia imetumia mataifa ya magharibi kuhakikisha wanaiwekea vikwazo Iran. Moja kati ya taifa ambalo limehusika kwa kiasi kikubwa katika mapambano dhidi ya Iran ni pamoja na Marekani ambayo mara kadhaa imekuwa ikitoa misaada na hasa wakati huu wa rais wa Marekani wakati huu Bwana Donald Trump, ambaye hata katika kipindi cha vita vya siku 12 alikuja kuchukua maamuzi magumu kwa kuipa Israel makombora ya Bunker Buster yaliyobebwa katika ndege za B-2 na kufanya mashambulizi katika vinu vya nyuklia vya Iran, ikiamini kwamba ingeweza kuharibu mpango huo wa nyuklia wa Iran, licha ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kusema katika siku za hivi karibuni kwamba bado Iran inamiliki kilo 400 za uranium iliyorutubishwa na hivyo bado kile walichokusudia hakikufanikiwa. Hivyo mpango wa sasa wa mataifa haya matatu kwa maana Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani ni kuona Iran haiwi na kiasi hicho cha uranium iliyorutubishwa kutokana na kile wanachoamini kwamba ikizidi wataenda kutengeneza bomu la nyuklia. Na hicho ndicho ambacho watu wa Magharibi pamoja na Israel hawataki kusikia kwa Iran. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.